Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ya Nandy pamoja na BILNASS. Nandy pamoja na BILNASS. Hapa bwana imeweza kupostiwa hapa. Namuona hapa Juma Lokole pia akaja akapita akaweka neno. Baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa kwenye Snapchat ya Nandy, na walikuwa sehemu wanapata chakula hapa, na Nandy bwana akawa anamlisha mwanaume wake, lakini akamlisha kwa kutumia mkono wa kushoto, kitu ambacho Juma Lokole akaja akahoja akasema kwamba kwa nini anamlisha kwa mkono wa kushoto? Akimchoma na uma itakuwaje? Kwa nini anamlisha kwa mkono wa kushoto? Je, ukimchoma na uma inakuwaje? Yakaja akasema left hand users ndo wanaelewa, ndo wataelewa peke yao. Ndio maana mimi sipendagi kula na kijiko nikiwa na watu wengi. Anasema pia kwamba hajafanya makusudi bali hiyo imetokea automatically. Pia akaja akasema asante sana tena Waislamu wamezidi, au utafikiri tumejiumba kwamba anasema asante sana tena Waislamu wamezidi, utafikiri tumejiumba, tuacheni bwana. Okay, huyu akaja akasema kwamba isitoshe unapokula kwa kutumia uma au kisu, anasema ni mkono wa kushoto ndio hushika uma. Yakaja akasema walai wala hata hujaongopa, kwa sababu kwamba mtu wa maana sana wewe, umetusemea vyema kabisa, kwa sababu kwamba watu wache bwana, hiyo ni automatically yuko hivyo kwa sisi left hand user. Anasema kutumia kijiko ama uma ndo hivyo inakuaga, kwa sababu kwamba yani huwa tunateseka sana, kwa sababu kwamba exactly hii kitu hata umwambie mtu hawezi kukuelewa, labda left hand user only. Yakaja akasema mimi mtoto wangu anatumia kushoto, lakini nimemfundisha kula kwa mkono wa kulia, sababu mkono wa kushoto ndio anaotumia kutawadhia kinyesi. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba hiyo iko hivyo. Anasema kwamba basi watu ambao ni left hand user siku zote inabidi wao wanatumia vijiko. Huyo akaja akasema pia kwamba anasikia mnakuaga na akili kweli kweli. Huyo akaja akasema sana za darasani na maishani, we hautupate ise. Akaja akasema hakika mimi hadi nashtuliwa ndo nabadilisha mkono. Anasema kwamba ni bora tule kwa mkono tu. Yakaja akasema bora umesema hii comment iwekewe lamination, tatizo wengine hawezi elewa. Yaani mtu mkono wa kulia unakuwa mzito na ushazoea kulia wa kushoto, jamani afanyeje watu? Anasema kwamba kwa ujuaji. Yakaja akasema pia kwamba hii hali tunaielewa sisi wenyewe. Anasema kwa kweli, kwa sababu kwamba Uislamu unahusikaje hapo na wewe? Anasema mimi mwenyewe Muislamu, ila mkono wangu wa kushoto upo active kuliko hata wa kulia, ila sio kila sehemu letu dini. Anasema kwamba hizo ni mila zetu na tamaduni zetu, sio dini. Yakaja akasema pia kwamba sasa hapo Uislamu umeingiaje? Maana yake wameanza kumdisi yule ambaye amesema kwamba Waislamu ndo mara nyingi waga wanachukizwa sana na hiyo tabia ya mtu kutumia mkono wa kushoto. Kwa sababu kwamba kwa kweli mimi pia kijiko uma natumiaga left. Jamani wasitujaji kiasi hicho. Yakaja akasema kwamba sasa Waislamu wamekujaje hapo jamani? Kwa sababu kwamba kwa kweli kwa mkono wa kushoto tunaweza kula mkono Kwa kweli kwa mkono tunaweza kulia mkono wa kulia, ila sijui kijiko ama uma tunatumia shoto kushika. Yakaja akasema pia kwamba Waislamu mmewasakama, hebu fata maharisha. Si maana gani wewe? Huyu akaja akasema kwamba, akaja akasemaje, kwa hiyo tunaotumia kushoto sio binadamu jamani, na kama mnaona mikono yetu ya kushoto ni laana, iondoeni kwenye miili yenu. Anasema kwamba acheni ufala bwana. Akaja akasema pia kwamba sisi pia ni binadamu, huwa spendi wanavyotusema. Huyu akaja akasema tena watu koma ise, sijui huwa wanajikuta wakina nani. Akasema kwamba hii comment ungeandika kwa herufi kubwa. Anasema kwamba waelewe, maana wanatunyanyasa sana. Kwa sababu kwamba mtu akiona unatumia mkono wa kushoto anaanza kusema kuna muda inanikera mpaka natamani kulia. Kwa nini hawajui kwamba ndiyo maumbile yetu? Huyu akaja akasema kwani kuna mtu kakunyanyasa mamkubwa? Huyu akaja akasema pia kwamba waambie na tena watu wache kabisa. Kwa sababu kwamba kabisa ise wapuuzi sana, eti unatumia mkono wa kushoto wa mavi. Anasema pia kwamba anawaambiaga si mungeukata chooni, kwamba si mungeukuta chooni. Okay.
Mwingine pia akaja akasema pia kwamba huo ndo mkono anaotumia Nandy, kwa hiyo kaa kwa kutulia Juma Lokole hapo, kwamba hatupo kwenye grupu la ICU home. Ndio yakaja akasema pia kwamba duka ila waja mna midomo. Yakaja akasema ila watu wabaya jamani, wamefikaje huko? Mwingine pia akaja akasema, akaja akasemaje huyo? Kwani angeamrisha kwa kutumia mkono wa kulia ndo angeshiba zaidi au? Anasema kwamba wewe unajifanya kwamba wewe unavyofanya vya siri, je, tuvisemaje? Yakaja akasema mapenzi bwana, acheni tu, kuna kuaga na mbwembwe, kikubwa kuomba shetani wazamu asiwatembelee. Kwamba bwana mapenzi ni kitu cha kuacha tu, kwa sababu kuna kuaga na mbwembwe kweli kweli, pirika pirika za hapa na pale. Lakini huyu hapa anasema cha msingi ni kuomba Mwenyezi Mungu shetani asiwatembelee. Yakaja akasema umeona shetani wa zamu akiwatembelea ni balaa. Yakaja akasema siwezi rishwa mbele za watu mimi. Yakaja akasema pia kwamba ushamba tu huo. Yakaja akasema pia kwamba anatumiaga left. Kwa sababu kwamba kwani si unaona na wewe kueleza maisha ya watu sina maana gani? Yakaja akasema watu tunaotumia left hand kwamba tunaelewana. Yakaja akasema pia kwamba Nando mkeo anamrisha kila siku na huo huo mkono, uogopi Juma Lokole kuwa mnafiki kipindi hiki? Yakaja akasema pia kwamba she is left hand user. Kwa hiyo lazima atumie hivyo mkono wa kushoto. Yakaja akasema pia kwamba no, Nandy huwa anatumia shoto bwana. Yakaja akasema ni left handed huyo. Yakaja akasema sasa si anatumia left hand jamani, kwa sababu kwamba I'm proud to be a left hand user. Yakaja akasema pia kwamba sasa yeye si ndio tajiri, anamrisha vyovyote ambavyo anataka.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.